Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo naliomba.
Taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 mwezi wa pili 2024 ni kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Leo hii Catholic Moshi Online TV tunakuletea historia ya Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka wa 1925 katika kijiji cha Kivule wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, na baadaye familia yake ilihamia Zanzibar. Mwaka 1933 Mwinyi akiwa na umri wa miaka 8 aliandikishwa na kuanza masomo shule ya msingi Mangapwani, Unguja, Zanzibar. Alisoma hapo darasa la kwanza mpaka la 4 alipohitimu mwaka wa 1936. Alipomaliza darasa la 4, Mwinyi alijiunga na shule ya upili Middle School katika shule ya Dole. Alisoma darasa la 5 mpaka la 8 mwaka wa 1942. Mwaka 1943 Mwinyi alijiunga na chuo cha walimu Zanzibar aliposoma ngazi ya cheti. Alitunukiwa stashahada ya walimu mwaka 1944. Mwinyi alijiendeleza zaidi kwenye fani ya walimu kwa kusoma stashahada kuu ya ualimu General Certificate in Education GCE, kisha stashahada ya walimu kupitia chuo kikuu cha Durban, Uingereza. Mwaka wa 1945 hadi 1950 alirejea katika shule ya Mangapwani alikopata elimu yake ya msingi, lakini wakati huu hakurudi tena kama mwanafunzi bali kama mwalimu, na kisha kupandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Safari yake kisiasa. Safari yake kisiasa ilianza mwaka wa 1964 ambapo Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambapo alitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Mwaka wa 1964 mpaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu. Majukumu mengine aliyokuwa nayo ni pamoja na wenyekiti wa Zanzibar Censorship Board 1964 mpaka 1965, mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam na pia mjumbe wa chakula na lishe. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, maliasili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Alitumikia cheo hichi cha ubalozi mpaka ilipotimu mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agosti mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia Novemba mwaka 1985 mpaka 1995 alipomwachia madaraka hayati Benjamin William Mkapa. Akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi barani Afrika ziliingia mfumo wa vyama vingi vya siasa ikiwemo pia na nchi ya Tanzania. Hapa ndipo jina la utani la Mzee wa Ruksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano na mataifa ya Magharibi. Mzee Mwinyi amefariki katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini kuendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena. Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu amesema kutokana na kifo hicho bendera zitapepea nusu mlingoti kwa siku 7.
Mzee Mwinyi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98 na miezi 9 na siku 21, sawa na siku 36,091. Uongozi wa Katoliki Online TV unatoa pole kwa familia na taifa kwa ujumla. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.